Very important to us as a Christian.
Hii ni muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Your question cannot help God.
Maswali yako hayawezi kumsaidia Mungu.
Na hakuna namna unaweza kumshtaki Mungu. Unaweza kumshtaki Mungu? Eh? Kwa nini umeruhusu unaweza kumshtaki? You cannot. Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Praise God. I'm here to fix the word and to deliver your heart.
Nipo kwa ajili ya kupangilia neno na kufungua moyo wako.
The book of Job 40, 1 up to 80. Open your eyes.
Fungua macho yako.
See your benefit in the trouble.
Ona faida zako ndani ya hilo tatizo.
There is something you will benefit in the trouble.
Kuna kitu utafaidika ndani ya hilo tatizo.
Read.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 40 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana akafuliza kumjibu Ayubu na kusema, je, mwenye hoja atashindana na Mwenyezi? Mwenye kujadiliana na Mungu na ajibu yeye. Ndipo Ayubu akamjibu Mungu na kusema, tazama mimi si kitu kabisa, nikujibu nini?
Wewe, eh?
Naweka mkono wangu kinywani pangu, nimenena mara moja, nami sitajibu. Naam, nimenena mara mbili, lakini sitaendelea zaidi. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, jifunge viuno kama mwanamume, mimi nitakuuliza neno nawe niambie. Je, hata hukumu yangu utaibatilisha? Utanitia mimi hatiani?
Wait.
Subiri.
Utafanyeje? I'm the one I allow the situation.
Mimi ndio nimeruhusu hiyo hali.
Wewe unasemaje? What do you want to say?
Unataka kusema nini?
Utanitia mimi hatiani? Continue, eh?
Utanitia mimi hatiani upate kuhesabiwa haki?
Unasikia vizuri? Praise God.
Mungu asifiwe.
Utanitia mimi hatiani upate kuhesabiwa haki. Why this? Why this? Why this?
Kwa nini hii? Kwa nini hii?
Why I'm facing this?
Kwa nini nakutana na hii?
Kamshtaki Mungu basi. Why this? Why this?
Kwa nini hii? Kwa nini?
Remove your question. Leave behind what you don't understand.
Ondoa maswali yako. Acha nyuma yale ambayo usioelewa.
Keep enjoying Jesus.
Endelea kufurahia Yesu.
Praise, because they don't understand.
Kwa sababu hakuna namna ya kuelewa.
That's why God is saying to Job, utanishtaki mimi upate kuhesabiwa haki.
Ndio maana Mungu akasema kwa Ayubu.
Because it is God he allowed the situation
Kwa sababu ni Mungu aliruhusu ile hali.
to Job. Praise God.
Mungu asifiwe.
But Job,
Lakini Ayubu
he did not see his benefit in the trouble.
hakuziona faida zake ndani ya tatizo.
What he see?
Alichoona,
I did good for people.
nimefanya mema kwa watu, wamenikataa.
They rejected me. Why I face this?
Kwa nini nakutana na haya?
Why this?
Kwa nini haya?
Even my friend, they reject me.
Hata marafiki zangu wamenikataa.
Even my wife, see now, he wants me to die.
Hata mke wangu, ona sasa anataka nife.
But there is something God he wanted Job to benefit.
Lakini kuna kitu ambacho Mungu alitaka Ayubu afaidike.
Who is a true friend? Who is not a true friend?
Nani rafiki wa kweli na nani asiye rafiki wa kweli?
Job used to help many people.
Ayubu alisaidia watu wengi sana, lakini kwenye hali
In the situation, he see himself is alone.
alijiona mwenyewe yuko peke yake.
So meaning he realized the one who is with me every time
Kwa maana yake akatambua ambaye yuko pamoja nami kila wakati ni Mungu peke yake.
is God himself. So Job will benefit to know it's only God is with me only.
Kwa Ayubu alifaidika kujua kwamba ni Mungu peke yake ambaye yuko pamoja nami peke yake, kwa sababu hata mke wake alitaka afe.
Because even his wife, he wanted him to die. Praise God.
Mungu asifiwe.
See your benefit in the trouble.
Ona faida zako ndani ya tatizo.
There is something God wants you to benefit.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka ufaidike.
Sometimes you may live in the life thinking the people who they are close to you, they are with you.
Wakati mwingine unaweza kuishi maisha ukifikiria watu walio karibu nawe kama yako pamoja na wewe,
And those people, they can make you to be busy.
na hao watu wanaweza kufanya unajishughulisha sana,
Even took your time of talking to God.
hata kuchukua muda wako kuongea na Mungu,
Because you know, if I face a trouble, I will face this one.
kwa sababu nafahamu kama nitakutana na matatizo, nitakutana na hii, huyu atanisaidia, huyu atanisaidia, kwa sababu wamekuzunguka.
Someone will help me. Someone will help me. Because they surround you. That's why God is saying, you don't understand.
Ndio maana Mungu akasema hujaelewa.
When trouble comes, all the people you are seeing, they are close to you.
Pale tatizo atakapokuja, watu wote unaona wamekuzunguka,
You will never see even anyone.
hautaweza kumwona hata mmoja.
So he allowed this to Job.
Kwa Ayubu akatambua, mwisho wa siku
At the end of the day, he find all the people, even the close people, even his wife, ignore.
akakuta watu wote, hata watu wa karibu, hata mke wake Amemwacha.
Even his wife ignore him.
Hata mke wake Amempuuzia tu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
It is the wife of Job who said, not in good time, but in the trouble.
Sio kwenye muda mzuri bali kwenye matatizo.
So it's better you to curse God and you can die.
Mke wake akasema ni afadhali umlaani Mungu ili ufe.
That's why the true love is tested through the trouble.
Ndio maana upendo wa kweli unapimwa kupitia matatizo.
You can't say, my wife, she loves me.
Huwezi kusema mke wangu ananipenda,
Because you can go somewhere, you can get money and she can eat.
kwa sababu unaweza kwenda mahali fulani ukachukua fedha na anaweza kula.
Don't have that assurance.
Usiwe na huo uhakika.
When you have nothing,
Pale ambapo huna kitu,
you sleep without eating.
unalala bila kulala, unalala bila kula, yuko sawa tu.
She's okay. You wake up another day, you have empty.
Unaamka siku nyingine na huna kitu, unamwambia sina.
You say, I don't have. You sleep together.
Mnalala pamoja.
You see another day, ready to die with you because he loves you.
Unaenda siku tena siku nyingine, yuko tayari kufa hata na wewe kwa sababu anakupenda.
Most of the love we have
Upendo mwingi tulionao kwenye mahusiano
in relationship is fake love.
sio upendo halisi.
Why?
Kwa nini?
You will know in the time of tested.
Utajua wakati wa kupimwa.
But now, you may say, oh, thank you, my lovely wife.
Lakini sasa naweza kusema asante mke wangu mpendwa, unanipenda sana.
You love me so much. Nothing happened to your life.
Hakuna chochote kimetokea kwenye maisha yako.
Nothing happened to your life.
Hakuna chochote kimetokea.
You can't give your wife assurance that she loves you.
Huwezi kumpa uhakika mke wako kwamba anakupenda.
We have seen the Bible. Everything up happened in the Bible happened to teach us.
Kila kilichotokea ndani ya Biblia kilitokea kwa ajili ya kutufundisha.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
If it could not be God, Job, when she get well,
Kama asingekuwa Mungu, Ayubu alipokuwa amekaa vizuri, angemkataa mke wake
she could reject his wife, her wife, for what happened.
kwa kile kilichotokea.
Because what she wanted, Job to die.
Kwa sababu nini alikuwa anataka? Alitaka Ayubu afe.
To die.
Afe.
Ile tu kutaka mtu afe ushamuua tayari. Do you know it?
Ndio nalifahamu hilo.
Kufanyaje? Kutaka nini? Kufanyaje? That's why if you're a woman, you are here.
Ndio maana kama ni mwanamke uko hapa, ukisema unampenda mume wako, maanisha.
If you say you love your husband, mean it. And you know if you love your husband
Na utafahamu kama unampenda mume wako kupitia changamoto,
through challenge, through emptiness,
kupitia ukame, kupitia matatizo.
through trouble, you will know yourself, I love my husband or not.
Utajua mwenyewe kama unampenda mume wako au hapana.
But now, you are saying to, just say, because if he go outside, he come back, nyama, vitumbua, maharage, sijui nini nga.
Lakini sasa unasema tu kwa sababu akitoka nje na kurudi,
Oh darling, hey darling, jamani darling. Akitoka tu akirudi zake, fuko hilo. Kuku wako wawili watatu mle ndani. Darling, darling. Ila wakati hapo akienda akirudi empty. Akienda akirudi empty, you will know yourself.
sasa utajifahamu mwenyewe
I love him or what?
ama unampenda ama humpendi.
You will start seeing yourself telling your brother there.
Utaanza kujiona mwenyewe, unawaambia kaka zako kule.
Napita siku hizi. Baba nani vipi? Yaani ana hali mbaya, choka. Nini kimempata? Ngoja tuniombe likizo uje nyumbani kwanza, maana maisha haya siyawezi. Hukusema huyawezi wakati mambo mazuri ndani. Hukusema. Change now your mind.
Badilisha ufahamu wako sasa.
See the beauty in the trouble that you are in.
Ona uzuri ndani ya tatizo ambalo umeingia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
As of today, Holy Spirit is fixing you.
Nasema leo Roho Mtakatifu anakupangilia.
Is fixing you.
Anakupangilia.
Is fixing you.
Anakupangilia.
Praise God, hallelujah. So Job will benefit.
Mungu asifiwe. Kwa Ayubu alifaidika.
He benefit to know who is true friend, not who is not true friend.
Alifaidika kujua nani rafiki wa kweli na asiye rafiki wa kweli.
He used to save many people.
Aliwasaidia watu wengi.
Because Job, he was a richest man.
Kwa sababu Ayubu, alikuwa mtu tajiri.
He was a helper man.
Alikuwa mtu anasaidia.
He was a man of fearing God.
Alikuwa mtu ana hofu ya Mungu.
So he used to feed many people.
Kwa alilisha watu wengi.
But he think those people whom he was feeding them,
Lakini alifikiria kwamba wale wote ambao anawalisha siku moja
one day they would be with him.
watakuwa pamoja naye.
But at the end of the day, even his own wife reject.
Lakini mwisho wa siku hata mke wake mwenyewe akamkataa.
So he realized it's only God
Kwa akatambua ni Mungu peke yake
is with me.
yuko pamoja naye.
So he benefited.
Kwa alifaidika
How much God is needed
ni kwa kiasi gani Mungu anahitajika katika maisha yake.
in his life. Praise God.
Mungu asifiwe.
Is my prayer for you to see the beauty of your situation.
Ni maombi yangu kwako kuona uzuri wa hali yako.
Is my prayer for you to see the beauty of your situation.
Ni maombi yangu kwako kuona uzuri wa hali yako.
Is my prayer for you, no matter what happened, is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako, haijalishi kinachotokea, ni maombi yangu kwako, lakini ninachojua Mungu atakuona
But what I know, God will see you through. In the trouble that you are in,
kwenye tatizo liloingia.
God will see you through.
Mungu atakutembelea
In the problem that you are in, Jesus, He will see you through.
kwenye tatizo liloingia. Yesu atakutembelea.
That's why He said, those who call upon my name, they shall be saved.
Ndio maana akasema wote walitao jina langu wataokolewa, wataokolewa.
They shall be saved. He said it.
Akasema
So if you are in the trouble, don't worry.
kwa ukiwa ndani ya tatizo usiwe na wasiwasi, liite jina lake,
Call upon his name. Call upon his name.
liite jina lake, usiwe na wasiwasi, yuko pamoja na wewe, usiwe na wasiwasi.
Don't worry. He's with you. You should not worry. You may say, why, why, prophet, why, prophet?
Unaweza kusema kwa nini, kwa nini nabii, kwa nini nabii, kwa nini nabii?
David said it was good.
Daudi anasema ilikuwa ni nzuri
I went through the situation
kwamba nilipitia hii hali
because I learned to know you.
kwa sababu nilijifunza kukufahamu wewe, nilijifunza kukujua wewe.
I learned to know you. You are not rejected.
Haujakataliwa, wewe ni aliyechaguliwa.
You are a chosen one. Take this word.
Chukua neno hili, elewa,
Understand. You will see how your life is beautiful.
utaona jinsi gani maisha yako yamekuwa mazuri.
There is no way you can become or you can walk without trouble and pain.
Hakuna namna za kufanyika ama ukatembea bila matatizo na maumivu.
I don't become just to become like the way I am here.
Sijakuwa tu kama nilivyofanyika hivi, kijana kama nilivyo.
Young as I am here. No.
Hapana, hapana,
No. No.
hapana.
That's why I love everyone.
Ndio maana mpende kila mtu, nampenda kila mtu,
I love everyone. I love everyone.
nampenda kila mtu.
Why?
Kwa nini?
Because I know
Kwa sababu nafahamu
life
maisha
is like a wind.
ni kama upepo,
Can go east.
unaweza kwenda mashariki
Even 5 years,
hata miaka 5 hivi,
the wind is going east only.
upepo unaelekea mashariki peke yake.
But one day, you find the same wind
Lakini siku moja unakuta upepo ule ule
going south.
unaenda kusini,
South.
unaenda kusini,
The same wind, you see another year going north.
upepo ule ule unaanza mwaka mwingine unaenda kaskazini.
Life
Maisha
is an understanding.
ni kitu ambacho hakieleweki.
Praise God.
Mungu asifiwe.
What you need, remain quiet.
Unachohitaji, kaa kimya, mpende kila mtu,
Love everyone. Even if now the wind
hata kama sasa upepo
is just coming to you.
unakuja kwako tu.
You may do like this every day.
Unaweza kuwa unajipepea kila siku,
By tomorrow, we see the same wind going on the other side.
lakini kesho utaona upepo ule ule unaenda upande mwingine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But in every situation, don't leave God.
Lakini katika kila hali usimwache Mungu,
Don't complain him.
usimlalamikie.
I'm giving the heavy message to save your soul and to see the beauty of God in the situation.
Ninakupa ujumbe mzito kuiokoa nafsi yako na kuona uzuri wa Mungu kwenye hali yako.
Think the day you were born,
Tangu siku ulipozaliwa,
everything you went through was good.
kile ulichopitia kilikuwa chema.
That's why now we are together in the house of God.
Ndio maana sasa tuko pamoja katika nyumba ya Mungu.
Even if some of you, you meet with a fake prophet,
Hata kama baadhi yenu mlikutana na manabii waongo, lakini ilikuwa nzuri.
but was good. So how could you know the truth?
Sasa ungewajuaje manabii wa kweli?
You used to be a best judge.
Ulikuwa mhukumu mkubwa.
Hakuna nabii. Hakuna matapeli watupu. It is you.
Ni wewe,
It is you.
ni wewe.
Now, there's not true prophet.
Sasa hakuna nabii wa kweli,
It is all of them, they are businessmen.
wote ni wafanyabiashara.
Now you are asking yourself.
Sasa unajiuliza mwenyewe,
You fail even to eat the way that you were speaking.
unashindwa hata kula lile neno ambalo ulikuwa unaongea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Wewe sasa, si wewe ulikuwa unasema hivi? Mimi mimi sikusema hivi.
You are rejecting your own words.
Unakataa neno lako mwenyewe.
Wewe si ndio kwa sababu kwa manabii siendi tena. Manabii wote ni waongo. It is you.
Ni wewe.
I can't go there anymore.
Siwezi kwenda kule kamwe,
Because all prophets, they are lying.
kwa sababu manabii wote ni waongo.
No true prophet.
Hakuna nabii wa kweli.
Now I say just home.
Sasa ninakaa tu nyumbani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I'm saying only home.
Nakaa nyumbani tu.
So now you are enjoying the word of God now.
Sasa unafurahia neno la Mungu hapa.
Say, hey, hii neno hili, hey, hili kiboko Mungu anaongea na mimi hili. From the mouth of prophet.
Kutoka kwenye kinywa cha nabii.
Now you are enjoying. Hey, hey.
Sasa unafurahia.
Yaani message ya leo inanihusu mimi. Hii ya kwangu mimi mwenyewe. You go there now to be a good preacher.
Unaenda kule sasa kuwa mhubiri mzuri.
To say, hey, they are the true prophet.
Kuna nabii wa kweli.
Hakuna makashablaka, hakuna masharashara. No there.
Hakuna kule.
Get the word.
Unapata neno.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpiga Yesu makofi.
Give him praise better you can.
Mpe sifa kwa kadri uwezavyo.
Give him praise better you can.
Mpe sifa kwa kadri uwezavyo.
Say, this is my word.
Hili ni neno langu.
This is my word.
Hili ni neno langu.
Say, no matter what happened,
Sema haijalishi nini kitatokea,
I will rejoice in the Lord.
nitafurahia katika Bwana.
No matter what happened,
Haijalishi nini kitatokea,
I will rejoice in the Lord.
nitafurahia katika Bwana.
Indeed, you will rejoice.
Kweli utafurahia.
It's my wish and my prayer
Ni tamanio langu na maombi yangu
to remove complaint when you are in the situation.
kuondoa malalamiko unapokuwa kwenye hali.
It's my wish and my prayer to remove your crying when you're in the situation.
Ni tamanio langu na maombi yangu kuondoa kilio chako unapokuwa kwenye hali.
It's my wish and my prayer to see the greatness of God in the situation you are in.
Ni tamanio langu na maombi yangu kuona ukuu wa Mungu kwenye hiyo hali uliyoingia.
It's my wish and my prayer to see how devil is failure in the situation that you are in.
Ni tamanio langu na maombi yangu kumuona shetani kwa namna gani ameshindwa kwenye hiyo hali ambayo umeingia.
It's my wish and prayer.
Ni tamanio langu na maombi yangu.
Don't leave God because of the situation.
Usimwache Mungu kwa sababu ya hali.
Don't leave the man of your destiny
Usimwache mtu wa hatima yako kwa sababu ya hali yako.
because of the situation. Don't. Don't. My God help you.
Mungu wangu akusaidie na Mungu atakusaidia.
And God will help you. That's why if every situation is not from God,
Ndiyo maana kama hali yote haikutoka kwa Mungu,
it's going to leave you.
inakwenda kukuacha.
Yoyote ambayo haikutoka kwa Mungu, there's no you can benefit there.
Hakuna namna unaweza kufaidika pale.
But every situation that God allows,
Lakini kila hali ambayo Mungu anairuhusu utafaidika.
you will benefit. Like the way he allows some confusion in the place you used to be,
Kama vile alivyoruhusu baadhi ya machafuko kwenye hali ambayo alikuwepo.
now you are eating the word of God here.
Sasa unakula neno la Mungu hapa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Like the way you used to be a killer,
Kama vile ulikuwa muuaji,
now you are no longer a killer.
sasa sio muuaji tena.
You're using prayer and the word of God to kill people.
Maana ulikuwa muuaji, ulikuwa unatumia maombi kwa namna ya kuua watu.
Killing the innocent people.
Unaua watu wasiokuwa na hatia.
You kill every day.
Uliua kila siku.
But now God has given you rest.
Lakini sasa Mungu amekupa pumziko.
And he teach you to be a good Christian.
Na anakufundisha namna kuwa Mkristo mzuri.
You see joy driving your heart.
Unaona furaha inaendesha moyo wako.
No more struggling.
Hakuna mateso tena.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Through this message, you are going to testify here.
Kupitia ujumbe huu unakwenda kushuhudia hapa.
You are going to testify.
Unaenda kushuhudia.
You are going to testify.
Unaenda kushuhudia.
Through this message, you are going to testify.
Kupitia ujumbe huu unaenda kushuhudia.
I'm talking about you. I'm talking about you.
Ninakuongelea wewe. Naongelea wewe.
Through this message, you shall testify.
Kupitia ujumbe huu utashuhudia.
You shall testify.
Utashuhudia.
You are going to see how devil is useless.
Utaona kuona namna gani shetani hana maana yote.
This message is going to make you to see how devil is useless and powerless.
Ujumbe huu unakwenda kufanya umuone shetani hana maana yote na hana nguvu.
Through what?
Kupitia nini?
This message,
Kupitia ujumbe huu
you are going to testify here.
unaenda kushuhudia hapa.
You say, I'm here to testify about the beauty of my situation.
Sema nipo hapa kushuhudia kwa habari ya uzuri wa hali yangu.
Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.